Nadhani wengi tunafahamu ugomvi ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Mbosso Khan, na hii ni juu ya nyimbo ya Mbosso ya Power, vile ambavyo Baba Levo aliweza kusema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambayo ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo, lakini Mbosso ni mtu ambaye hana shukrani, anashindwa kurudisha fadhila zozote kwa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo, na ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri sana hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia hata kwenye mataifa mengine huko kimataifa ni nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri mno, lakini Mbosso ni mtu ambaye hana shukrani. Ndivyo ambavyo huyu Baba Levo aliweza kusema hivyo kwenye interview, na kuishia hapo tu na kusema kwamba ukinyanyua kutoa mdomo wako ukisema tu so nitatoa alio mengi sana ambayo alikuwa akiendelea pale WCB ambayo mashabiki zako na watu wa karibu hawayafahamu. Wewe ni mtu ambaye umebeba kwa kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz. Hata ile nyimbo yako ya moyo ile Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuhusika kwa asilimia karibia zote kwenye uandishi wa ile nyimbo, lakini wewe ni mtu ambaye hauna shukrani, unashindwa kurudisha fadhila za aina yoyote ile. Jaribu kujifunza kuwa kama wenzio kina Barnaba, ni watu ambao wana shukrani za hali ya juu. Wakifanya nyimbo na Diamond Platnumz wakisaidiwa kidogo tu, ni watu ambao wanarudisha fadhila kubwa sana kwa Diamond Platnumz, wanashukuru mpaka unaweza kusema kwamba naomba hizi shukrani basi zinatosha, naomba waishie hapo. Ni watu ambao wanaona sana, wanauangalia sana mchango wa Diamond Platnumz kwenye career yake ya muziki, lakini wewe ni mtu ambaye hauna shukrani, unashindwa kurudisha fadhila za aina yoyote. Diamond Platnumz ameweza kuandikia nyimbo ambayo ni kubwa sana, imeweza kufanya vizuri, imeweza kuhit, lakini wewe ni mtu ambaye unashindwa kurudisha fadhila hata kidogo tu. Jitahidi kuwa na fadhila, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, kwa sababu aliweza kuzungumza hayo mambo ingawa yeye hakuweza kutaka kuyaweka public. Diamond Platnumz mwenyewe ambaye anahusika kwenye uandishi wa ile nyimbo hakuweza kuweka public, aliamua tu liwe siri, iwe siri hivyo hivyo. Lakini pia Mbosso Khan yeye hakuweza kulitaja hilo swala kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa kwenye uandishi wa ile nyimbo. Lakini Baba Levo kwa nini aweze kuweka hilo swala wazi ingawa husika hakuona haja ya kuweka hilo swala wazi? Baba Levo ndiye ambaye ameweza kusababisha ugomvi mkubwa sana kati ya watatu hawa, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan pamoja na yeye mwenyewe. Ni kitu ambacho ugomvi umekuwa mkubwa sana, kitu ambacho kimeweza kumpelekea Diamond Platnumz atamani kumuondoa kabisa Baba Levo kwenye maisha yake, kwa sababu ni mtu ambaye amesababisha huu ugomvi ambao ni mkubwa kabisa. Hakukuwa na haja yoyote ile ya yeye kuweza kuenda kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuhusika na kuweza kupost ile video akiwa anasaidia Melody pale mistari kadhaa, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, na kuweza kuandika ujumbe mzito kupitia Instagram page yake huko, baada ya kuweza kuona tu huyu Mbosso Khan, huyu Baba Levo ameweza kuongea hayo kwenye interview na kuweza kusema kwamba anatoa onyo, sijaweza kuteua mtu yoyote wa kuzungumzia career yangu au maisha yangu kwa ujumla. Ukisikia habari zozote ambazo zinanihusu mimi lakini zikitoka kwa mtu wa karibu au mtu ambaye sipo naye karibu, eti kisa tu anafahamu baadhi ya mambo yangu, hivyo aweze kuzungumza mambo yangu, basi naomba ziwe zinapuuzwa, kwa sababu zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote na zikaweza zikasababisha ugomvi. Na ndicho hicho kitu ambacho kimeweza kutokea. Bwana Baba Levo mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, kwa hiyo anajua mambo kadhaa wa Diamond Platnumz, kwa hiyo anaamini akiweza kuhojiwa na vyombo vya habari kila kitu ambacho ataweza kuzungumza basi watu wataweza kumwamini kwa sababu yupo karibu na Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba habari zote ambazo zitakuwa zinanihusu mimi, aidha zitakuwa zimezungumzwa na mtu ambaye nipo naye karibu au sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa kwa sababu zinaweza siwe na ukweli wa aina yoyote na zikasababisha ugomvi. Diamond Platnumz ndivyo ambavyo waliweza kuongea hivyo, na kusema kwamba kama utaziamini ni juu yako, lakini mimi nimeshaweza kutoa hilo onyo. Kama utaamini ni juu yako, na matokeo ambayo utapata hapo baadaye ni juu yako wewe mwenyewe, lakini mimi nimeshaweza kukataa. Ukisikia habari zozote ambazo zinanihusu mimi zinakuwa hazijatoka kwangu, sosi ya hiyo habari inakuwa sio mimi, basi naomba ziwe zinapuuzwa mara moja. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kutoa onyo la aina hiyo. Sasa ugomvi umezidi kupamba moto huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakirushiana maneno Mbosso na kusema kwamba huyu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamuonea wivu tu kwa sababu ameweza kutengeneza nyimbo ambazo zimekufanya vizuri kuliko hata nyimbo zake za Katamu, Baby, sijui Down. Diamond Platnumz nyimbo zake hazijaweza kwenda viral sana kama ambavyo nyimbo za Mbosso zimeweza kuwa na mapokezi makubwa sana. Ndio maana Diamond Platnumz amekuwa na wivu. Ndivyo ambavyo Mbosso Khan ameweza kudai hivyo, kitu ambacho kimeweza kumchukiza kwa kiasi kikubwa sana huyu Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kuonyeshwa dharau za hali ya juu na kuweza kusema kwamba mimi ni Diamond Platnumz, na kuweza kumjibu kwamba na kusema kwamba mimi ni kuonea wivu kwa kipi, kwa nyimbo ipi? Labda kwa hiyo nyimbo yako ya Power, nyimbo ambayo ina hit kwa mistari yangu, nikuonee wivu kwa kipi? Ningekuwa na wivu Nisingeweza kukusupport hayo yote pamoja, kwa sababu hata kwenye kuachia EP nimekusupport, umenishirikisha mawazo, nikawa nakushauri, lakini mimi leo hii niweze kukuonea wivu kwa kipi? Labda kuna nyimbo ambayo imehiti zaidi ya Sele. Nyimbo ya Sele mimi nimeweza kuandika kwa asilimia kubwa sana, 90% ile nyimbo nimeweza kuiandika mimi. Je, kuna nyimbo ambayo imeweza kuhiti zaidi ya nyimbo ya Sele? Mbona mimi sikuweza kuyazungumza kwenye vyombo vya habari hayo yote? Kwa nini unapenda ugomvi mdogo wangu? Mimi nikuonee wivu kwa nyimbo ipi? Labda kwa nyimbo hiyo ya Power nikuonee wivu kwa hiyo nyimbo moja tu ya Power. Mbona mimi nimekuandikia nyimbo nyingi sana, Hodari, sijui zote hizo, yani 90% ya nyimbo zako mimi nimeweza kutia mkono wako kwenye uandishi wa hizo nyimbo, lakini sijawahi kuzungumza kwenye sehemu yoyote ile kama mimi nimeweza kukusaidia. Na hata mara ya mwisho naondoka uliweza kuniazima milioni 300 na nikaweza kukupatia, lakini sikuweza kuambia unirudishie ile hela ikusaidie. Ni kama sadaka yangu tu, kama mchango wangu kwenye mziki wako. Naomba uende ukaanzishe lebo yako huko, uanzishe maisha yako ya mziki mengine, nitakusupport kwenye masuala yako mengine huko, naomba hiyo hela usinirudishie. Mimi ningekuwa ni mtu ambaye kukuonea wivu, kulikuwa na haja gani ya kukusupport kwa kiasi chote hicho? Lakini pia kwenye uandishi wa hiyo nyimbo ya Power nilikuwa nakusaidia kuandika kwenye ile nyimbo pale studio, ingawa ulikuwa ushatoka WCB. Kulikuwa na haja gani mtu ambaye umeshatoka WCB lakini mimi niweze kukuandikia nyimbo? Kulikuwa na haja gani? Laiti ningekuwa na kinyongo hata nisingeweza kukuandikia ile nyimbo. Mimi ni mtu ambaye nina roho nzuri sana, ningekuta mtu yoyote hata ambaye simjui, nikamkuta studio kuna nyimbo yake haipo sawa, lazima nitaweza kumsaidia. Sasa kwa nini niweze kukusaidia na nikuonee wivu kwa kipi? Labda mdogo wangu umeweza kufika mbali sana, sitakage mambo. Aliweza kutamka kauli ambazo sio nzuri sana, zingine za matusi na kuambia kwamba usiponishukuru ni wewe tu, vitu kama hivyo, kitu ambacho Mbosso Khan hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Lakini pia Baba Levo kimeweza kumpatia wakati mgumu sana, wakati ambao ni mgumu, na kuweza kusema kwamba naomba mnisamee tu. Watu wanasema mimi ndo chanzo cha kufitinisha haya mambo yote, lakini sio kweli. Laiti Mbosso angeweza kukubali tu kwamba Lukuga ndiye ambaye ameweza kuhusika kwa uzuri kwenye uandishi wa ile nyimbo, kulikuwa na shida gani? Haya yote asingeweza kutokea. Lakini Mbosso ameweza kuamua kutunishiana misuli na kaka yake, ndio maana haya yote yameweza kutokea. Mbona hamna mtu hata mmoja ambaye ameweza kusema kwamba Mbosso, Baba Levo ameweza kudanganya hizo habari ambazo ameweza kuzitoa? Sasa kwa nini nakuwa naambiwa mimi nimeweza kusababisha kufitinisha haya mambo? Baba Levo ndivyo ambavyo ameweza kudai hivyo. Lakini Diamond Platnumz akazidi kuongea mazito sana juu ya Mbosso huyu na kusema kwamba umeweza kuvuka mipaka sana mdogo wangu, mpaka kusema kwamba mimi nakuonea wivu, nakuonea wivu kwa kipi? Labda kwa hicho kinyimbo chako cha Power, kinyimbo ambacho kina hit kwenye mistari ambayo nimeweza kuandika mimi, kwa sababu ile mistari ya nyimbo ya Power ambayo ina hit sana, ambayo imeweza kufanya challenges ziweze kutembea sana huko kwenye mitandao ya kijamii, ndio Diamond Platnumz ambaye aliweza kuandika hizo melody na hiyo mistari. Kwa hiyo akasema kwamba nikuonee wivu kwa kipi? Labda kwenye nyimbo ambayo ina hiti kwenye mistari yangu, kwa sababu hiyo nyimbo Mbosso ndio ameweza kuhusika, lakini mistari ambayo ameweza kufanya vizuri sana ni mistari ambayo Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuingiza hizo melody na hiyo mistari, kama ile mistari alipokuwa anasema na kama penzi ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi, vitu kama hivyo. Ile mistari tuliweza kuona kwenye recording session, Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuingiza hizo melody, lakini pia kusupport kwenye hayo maandishi ya hiyo mistari. Kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba nikuonee wivu kwa kipi? Labda kwa nyimbo ya Power, kwa hicho kinyimbo chako cha Power ambacho kina trend kwenye mistari yangu ambayo nimeweza kuandika mimi, nikuonee wivu kwa kipi? Labda mdogo wangu nafika mbali sana bwana. Hayo maneno yameweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana huyu Mbosso Khan, kwa sababu hakutamani hata siku moja aweze kumkosea huyu Diamond Platnumz. Alikuwa anamchukulia kama kaka yake, kama ndugu yake. Kwa hiyo amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba anaomba yaishe, ni vile tu ni hasira kupitiwa na shetani, lakini hakuwa na dhamira, hakuwa na lengo la kuweza kumtamkia kauli za aina ile Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye anamheshimu, atamani kumvunjia heshima hata kidogo. Ni mtu ambaye anamsupport, atazidi kumheshimu hadi anafariki, hata anaingia udongoni atazidi kumheshimu sana Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye ameweza kumfanya aonekane mpaka pale ambapo tunaweza kumfahamu hivi Mbosso ni mtu ambaye anaimba vizuri, ni msanii mkubwa. Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kwenye kuhakikisha basi Mbosso anafikia pale ambapo anaweza kufikia kupitia lebo nzima ya WCB. Ni mtu ambaye ameweza kusapotiwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Mbosso baada ya kuweza kutoka pale kundi la Moto Bendi kuweza kuvunjika, alikuwa amesha give up na kuweza kuamua basi niende tu kijijini kwetu huko nikafanye maisha yangu mengine, lakini Diamond Platnumz aliweza kumuokota na kuweza kumbeba, na ndio maana Mbosso ameweza kusema kwamba naomba unisamehe, unisamehe kabisa, sikudhamiria kuweza kukuvunjia heshima hivyo, ni vile tu ulimi hauna mfupa kaka yangu, naomba yaishe, tuishie hapa. Lakini Mimi sitaki ugomvi na wewe hata kidogo. Ndivyo ambavyo Mbosso Khan ameweza kutambua makosa yake bwana na kuweza kuomba msamaha kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea huko bwana. Mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini ni kuhusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.